Ndugu zangu wapendwa watazamaji, mimi kwa majina naitwa Padre Alex Masangu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Wa utume niko Chuo Kikuu cha Sauti kule Mtwara, Stella Maris. Ni mhadhiri wa falsafa, lakini pia niko ofisi ya maendeleo ya chuo, na toka mwaka jana nimepata wajibu mwingine wa kitume ni au wa kiutumishi. Nimekuwa mratibu wa mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara. Napenda kuchukua fursa hii kwa muda mfupi nitoe ufafanuzi, maelezo juu ya mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara ni kitu gani. Baada ya kutafakari shida nyingi za vijana wetu wa Kitanzania, wa kike na wa kiume, ambao wanakuwa na sifa ya kufanya masomo yao ya chuo, lakini kwa changamoto za kiuchumi, wengine hawaji chuo, wengine wanakuja chuo lakini maisha yao yanakuwa magumu sana, wengine baada ya kutumia miaka miwili unakuta anatumia miaka mitatu. Kwa hiyo hali ni ngumu. Ndio ikaja tafakari ya pamoja kati ya chuo cha Sauti Mtwara na Jimbo Katoliki la Mtwara kwamba je, hatuwezi kufanya kitu fulani hivi tukisukumwa na Injili ya Bwana kama vyombo vya kanisa kama jimbo, lakini pia kama Sauti Mtwara, tukaona hebu tufanye kitu fulani. Ndio baada ya tafakari tukakubaliana kwamba tuanzishe chombo ambacho kitatafuta fedha ndani ya nchi na nje ya nchi, popote pale tutakapoweza kuwafuata watu wakarimu, watuelewe, ili tuweze kutoa ufadhili kwa wanafunzi hawa ambao wana sifa ya kusoma chuoni kuanzia ngazi ya cheti, diploma na degree. Na hawa ni wakina nani? Hatubagui sisi dini wala rangi, hatubagui mikoa. Kwa hiyo ni kutoka nchi nzima, ili mradi kwamba ana sifa kwamba bila kuungwa mkono kifedha basi hawezi kufanya. Kuna wengine wanahitaji nyingi zaidi, wengine hawahitaji. Kwa hiyo mfuko huu ukazinduliwa mwaka jana tarehe 22 mwezi wa kwanza pale Mtwara, akiongoza misa hiyo Baba Bruno Ngonyani, askofu wa jimbo la Lindi, tukawa pale tumezindua rasmi. Kwa hiyo kutoka pale tukaanza kuomba watu ufadhili, watu watuchangie, lakini wakati huo huo pia tukaanza kutangaza kwamba wale wenye shida, wale wenye changamoto kubwa za kiuchumi waombe. Kwa hivi ninavyoongea basi tunao wanafunzi 1064 ambao wako darasani pale Stemuko Sauti Mtwara, wanafanya katika ngazi ya cheti, diploma pamoja na degree. Kwa takwimu 520 ni wa cheti, diploma tunao 178, alafu 366 basi ni hawa wa shahada ya kwanza. Tunapata wapi fedha au tunapataje fedha? Baada ya tafakari tumebuni programs mbalimbali za kuchangia au kuwaomba watu wachangie mfuko huu wa kichungaji wa elimu Mtwara. Sasa hivi tunazo program 6 ambazo tumeshazizindua. Naomba nitumie muda mdogo kueleza programu hizi 6 ni zipi. Kuna program moja tunaita programu ya vipande. Programu ya vipande ni programu gani? Kipande ni nini? Kipande ni kiasi cha fedha ambacho mtu anaombwa achangie kwa hiari kwa mwezi, kwa mwezi. Kwa mzunguko wetu inakuwa miezi 36. Lakini mtu anaweza akasema mimi nitachukua mzunguko miezi 36, maana yake miaka mitatu. Lakini mwingine anaweza akasema mimi basi nitalipa labda kwa miaka mitano, ngoja nione kadri ya Mwenyezi Mungu anavyonijalia. Mwingine anaweza kusema mimi nitalipa kwa miezi 6. Kwa hiyo tuna vipande vya aina tatu. Kuna cha shilingi 5,000, kuna cha shilingi 2,000 na cha shilingi 500. Kama mtu anaona oye, naweza kulipa shilingi 5,000, lakini anaweza kuchukua pia kipande zaidi ya kimoja. Maana kama unachukua viwili vya 5,000 ni 10,000 kila mwezi, kwamba nitalipa 10,000. Kwamba unaweza kulipa pamoja, kwamba maana kama ni 5,000 mara miaka mitatu ni 180,000. Mwingine anasema nitalipa mara mbili, lakini mwingine ni kila mwezi. Lakini tuna program tunaita ya bahasha, ambapo sisi tunagawa bahasha zetu tayari kule Mtwara. Watu wameanza kuelewa na kwa ukarimu tayari zinakwenda. Kwa hiyo tutakwenda mbali kwamba tutapita kila maeneo, kwa sababu niseme tu kabla sijaendelea kufafanua hizi program, niseme kwamba baadaye tulishauriwa, ile baada ya kuzindua, baadaye tulishauriwa kwamba huu mfuko ili uweze kutenda vizuri zaidi au na bila kushikamanishwa labda na jimbo na Sauti, uwe na secretariat yake.
Tukaelekezwa kwamba au kushauriwa tuombe usajili wake serikalini, na kweli tulifanya hivyo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu, serikali imesajili mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara. Tunaita MPEFU kifupi kwa sababu ni jina lake rasmi ni Mtwara Pastoral Education Fund. Tumechukua 1000 moja zetu tukatengeneza MPEFU. Kwa hiyo makao makuu ni kule Mtwara, lakini sasa hivi kisheria tuna nguvu ya kuanzisha ofisi ndogo kila mahala tunapoona inafaa nje ya na ndani ya Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo tutakwenda nchi nzima pale kadiri nguvu inavyoruhusu. Mipango iko inaendelea kuanzisha ofisi hizo ndogo ndogo ili tuweze kuwa karibu na watu na haswa wahitaji, lakini na wale wachangiaji. Programu ya pili ni hiyo nimesema ya bahasha. Tunagawa bahasha. Kwa hiyo tunakupa bahasha alafu tunasema basi rudishe bahasha hiyo ina walau shilingi 200. Ina maana shilingi 100 unakuwa umetupa kurudishia ile ya kununulia, na shilingi 100 unakuwa umeshachangia. Si kidogo, kwa sababu 100 100 zikikutana sita inampatia huyu mwanafunzi kifungua kinywa. Na tunayo programu ya tatu tunaita programu ya kamisheni ya manunuzi. Kuna mpango mkubwa wa kuwa na magulio ya hisani, mpango ushazinduliwa, lakini maduka ya hisani. Kuna kuongea na wafanyabiashara kwamba waone katika mipango yao wanawezaje kuweka kiasi fulani katika mauzo, sisi tukihamasisha kwamba watu tutakuwa kama wakala fulani, kwamba tukikuletea wateja, je, wewe huwezi labda kama unauza sukari, kila sukari atakayokuja kusema nataka kununua, lakini kwa mpango wa mfuko wa kichungaji labda shilingi 50 utupe. Mipango hiyo tunayo. Lakini tunayo programu ya milo ya hisani ambayo na yenyewe imekwisha kuanza. Milo ya hisani hii iko katika aina mbili. Maana yake sisi tunauza kuponi za kwa ajili ya milo. Kuna hii milo tunaita milo maalum na milo ya kawaida. Milo ya kawaida ni kwamba mtu yoyote anaweza kuandaa mlo wa kawaida. Kwa maana unaweza kusema Jumapili, kila Jumapili nitakuwa naandaa chakula cha mchana, lakini ni maalum kwa ajili ya wahitaji. Sisi tunauza kuponi. Ina maana tunachofanya tuomba kwamba kama kuponi tumeuza shilingi 10,000, basi isitumike zaidi ya shilingi 5,000 kwa ajili ya chakula na vinywaji. Na milo maalum ni ipi? Milo maalum ni ile ya maadhimisho ya matukio maalum ya katika maisha yetu. Inaweza kuwa sherehe za kitaifa, sherehe za kidini, lakini inaweza kuwa matukio ya mtu binafsi. Tunayo siku ya kuzaliwa, nasema birthdays, kuna siku za jubilei na matukio mengine. Nimepewa upadre, siku ya kupewa upadre. Kwa hiyo hii inaweza kuwaomba watu tukaandaa chakula cha hisani, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo kile kitakachokusanywa kwa sehemu kubwa ni kwa ajili ya hawa wahitaji. Tumekuwa na mifano ya milo hii ya hisani. Mwaka jana kule Mtwara ndio ilikuwa ya kwanza, mkuu wa wilaya, baadaye alikuja mbunge viti maalum pale, mumewe na binti, alikuja mama wa WATA, baadaye kule Tanga msimamizi wa jimbo, tumekwenda Dodoma waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Sasa hivi tunaandaa mlo wa hisani miaka 80 ya askofu mkuu mstaafu Baba Josephat Leburu, na kuna kuja mingine mingine. Kwa hiyo hizo tunaendelea nayo. Lakini pia kuna program tunaita ya matamasha na mihadhara. Matamasha hapa ni kuwaomba wasanii wa fani mbalimbali, muziki inaweza kuwa ya injili, kizazi kipya, ya dansi. Programu hii ilizinduliwa na walikuja Msondo Ngoma, baba muziki kule Mtwara tarehe 29 Januari kuja kuzindua programu hii. Kwa hiyo ni kuomba kwamba basi katika maingizo yale inakuwa ni tamasha maalum. Mihadhara pia ni kuomba watu maalum, wataalamu wa mambo mbalimbali, watu maarufu, kwamba njoo utoe mhadhara, tualike watu ili waweze kuchangia kwa hiari. Kwa hiyo basi hayo tunaweza kupata fedha kwa mtindo huo. Lakini pia tunazo program ambazo tunasema zitazinduliwa hivi karibuni. Tunayo programu ya tunaita programu ya wanachama wa kudumu. Hizo ni programu ambazo hazijazinduliwa, na pia programu PEF pamoja, programu ya hija na utalii. Kwa hiyo Alhamisi hii tarehe 9 mwezi huu wa 6, Baraza la Maaskofu Katoliki pale Tanzania tumemwomba Baba Mwadhama, atakuwa mgeni rasmi, anakuja kuzindua programu hizi mbili za wanachama wa kudumu. Ina maana sisi tunawaalika watu, tunawaalika watu kwamba unaonaje uwe mwanachama wa kudumu wa mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara. Sasa pale utakuta kuna makundi kama makundi matano wa aina ya wanachama. Tumeweka majina ya madini, yani kwamba kuna Tanzanite juu kabisa na pia kuna huku shaba chini.
Kwa hiyo unaweza kuamua kuanzia 250,000 mpaka 25,000 ada wanachama kwa mwezi. Hii ada wanachama ina maana ni mchango ambao unaamua kabisa pamoja kusaidia hawa wanafunzi wahitaji. Anaweza kuwa mtu binafsi, lakini pia inaweza kuwa kikundi, inaweza kuwa shirika. Hawa wana ada zao tofauti kidogo. Na hii Mpefu Pamoja, Mpefu Pamoja ni kwamba kila mtu tunajua kwamba kila mtu anaungwa mkono katika jamii. Mtu ana marafiki, ana washabiki. Kwa hiyo hii programu hii njia yake ni kuwaomba watu wenyewe wafungue dirisha la ufadhili, la uchangiaji, afu yeye awaalike watu. Yeye awaalike watu, ndio wale sasa wanakuja. Mtu anasema mimi nina jambo langu fulani, kwamba labda kama nilivyosema nyuma, inawezekana mtu anataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa labda siku yake ya kuzaliwa au kitu fulani, au anaweza kaona tu kwa nini jamani, wiki hii isiwe wiki ya kuchangia. Kwa hiyo anafungua dirisha afu anaalika wale wote wanaomuunga mkono. Hija na utalii ni programu ambayo na yenyewe tunaandalia nafasi ya kuizindua. Ni rahisi sana. Kwa ofisi zetu zitakuwa zinaandaa hizi safari za hija na utalii. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba katika safari ya hija, labda tunakwenda kutoka Dar es Salaam au Tanga au wapi, tunakwenda Bagamoyo pale mlango wa Ukatoliki. Kwa hiyo tunasema gharama labda za safari, malazi, chakula itakuwa labda shilingi 200,000. Kwa hiyo tunaomba sadaka ya kama shilingi 20,000. Na maana kila kichwa ni hiari. Watu wanajua tunakwenda safari ya hija, lakini hii ni maalum. Utalii vile vile kanuni ni hiyo. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na mchango. Kama mtu ataongeza inakuwa sawa. Na programu ya sita katika hizi ambazo tumekwisha kuzizindua ni programu tunaita programu ya udhamini wa wanafunzi. Hapa tunafanyaje? Na maana hapa tunaomba mtu binafsi, tunaomba mashirika, taasisi, ina maana wao moja kwa moja kuchukua kwa ukarimu kwamba wanasema mimi tupeni mwanafunzi, tutamlipia bima au nipe wanafunzi kadhaa au nitawalipia chakula mpaka wamalize. Unaweza ukachukua vipengele vyote kwamba nitalipa kila kitu. Kwa hiyo hii ndio program tunaita programu ya udhamini wa wanafunzi. Tunaendelea, wapo watu wanaendelea kuitikia. Huyu anachukua wanafunzi wa ngazi ya cheti, diploma. Kwa hiyo tunaamini pia kwamba mfano wanafunzi 1064 kama mpango unaeleweka, unaweza ukajikuta kila mwanafunzi amekwisha kuchukuliwa na Mtanzania au yeyote mwenye mapenzi mema duniani, na wanafunzi kwamba wamekwisha. Wanahitaji nini? Huyu anahitaji shilingi kadhaa, kila mmoja akashamchukua mmoja. Kwa hiyo ni kama kwamba tumewagawana, alafu mambo yanakwenda. Kwa hiyo hiyo ni programu ya sita katika hizi ambazo tumekwisha kuzizindua. Kwa hiyo tutakapoyafanya haya yote, naamini kabisa kwamba tukiungana katika udogo udogo tunaweza kuwasaidia hawa wanafunzi. Vipengele vya ufadhili viko saba, vipengele vya ufadhili vya mfuko viko saba. Ina maana kuanzia nauli alafu pia matumizi binafsi, matendo kwa mafunzo kwa vitendo, lakini chakula, hosteli na ada na bima ya afya. Sasa inategemea mmoja anapata moja au viwili au vitatu, inategemea ule uhitaji. Maanake kuna familia nyingine wanasema kama tutasaidiwa ada na hostel, hayo mengine tutayaweza. Kuna mwingine anasema nikisaidiwa ada, hostel labda na chakula, hayo mengine nitayaweza. Kwa hiyo inategemeana ule uhitaji, unategemeana kwamba mtu yukoje. Kwa hiyo mwaka jana tulianza na vipengele vinne: bima ya afya, chakula, ada na hostel. Kwa hiyo waliopata vingi kabisa katika ile kundi nililosema la wanafunzi 1064, basi ni kwamba mtu amepata vipengele vinne, lakini unakuta mwingine kimoja, wengine viwili. Tumo katika kutafuta fedha. Kwa hiyo niwaalike wote ndugu zangu, wale ambao wanawiwa, ni kwamba tufanye pamoja. Tunaamini kabisa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. 500 yako ambayo unaweza kusema ni ndogo sana, ikikutana na nyingine itaweza kufanya vikubwa. Lakini kote tuliko, mimi ningesema pia kwa hili linalokuja wiki hii pamoja na Mwadhama, Baba Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, tuje pamoja, tumuunge mkono, tuungane pamoja, tuweze kufanya uzinduzi wa programu hii, nikiamini kabisa ndani ya nchi na nje ya nchi tutapata watu kuwa wanachama, lakini pia watu wataelewa na watatafuta uelewa wa kuwa wakarimu, kufungua madirisha ya uchangiaji ili pamoja tuweze kufanya. Tukumbuke tu mfano maneno ya Mwalimu Nyerere, anasema elimu sio njia ya kukwepa umaskini, lakini ni njia ya kupigana nayo. Kwa hiyo kama tunataka kumsaidia kijana, hili si jipya ninalosema. Kwa hiyo ni msisitizo, kama tunataka kumsaidia kijana tumpe elimu.
Ili aweze kupata nyenzo ya kuweza kweli kufanyaje, kupambana na umaskini, kupambana na maradhi. Na nikumbuke pia maneno ya Mwadhama Laurent Kardinali Rugambwa ambaye tarehe 12 mwezi wa saba anatimiza miaka, tunaadhimisha miaka 110 ya kuzaliwa. Anasema tuwapatie watu elimu na mambo mengine hayo, matatizo mengine watatatua wenyewe. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki nyote. Asanteni sana.